Katika mdahalo utakaowashirikisha wagombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 18 mwezi huu, Twaweza imevitaja vyama vilivyothibitisha ushiriki kwa wagombea wao katika mdahalo huo kuwa ni ACT Wazalendo, ADC, CCM na Chauma. Chadema hawajathibitisha kushiriki katika mdahalo huo utakaofanyika tarehe 18 mwezi huu.
Sisi tumejaribu kuwapa wananchi wote wa Tanzania, watazamaji, wasikilizaji, fursa ya kuwauliza wagombea wao maswali. Kwa hiyo kwetu sisi sio kwamba tunambembeleza mtu yoyote. Sisi tunachotaka kukifanya ni kwamba Watanzania ambao wanawasikiliza wagombea wa vyama vyote waweze kuwauliza maswali wale ambao wanataka, wana kiu ya kuwauliza maswali. Kwa hiyo sio kubembeleza, ni kujaribu kuongea nao na kujaribu kuhakikisha kwamba wataweza kufika kwenye fursa hii nadra katika uchaguzi huu mwaka huu.
Ikiwa vyama vilivyosimamisha wagombea ni vinane, lakini washiriki wa mdahalo huo ni vyama vinne tu. Je, vigezo gani vimetumika kuwapata washiriki?
Tulikuwa tuna vigezo kwamba wawe na wagombea urais na wagombea wenza Zanzibar na mgombea na mgombea mwenza kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pili, wawe wamesimamisha wagombea ubunge katika sehemu kubwa kiasi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kuna vyama ambavyo havikuweza kukidhi vigezo hivyo, kuna ambao sijui kama walikuwa na wagombea Zanzibar. Kwa hiyo tumeamua Chauma, ADC, ACT wamekidhi vigezo hivyo, ndio maana tumewalika wao pamoja na Ukawa, Chadema, Ukawa na CCM.
Baadhi ya vyama ambavyo wagombea watashiriki wanazungumziaje mdahalo huo?
Iweze kutengeneza sheria au kanuni na kufanya amendment katika sheria za uchaguzi kwamba iwepo ulazima kwamba pindi tunapoingia katika hizi chaguzi, basi midahalo iwe ni sehemu ya utekelezwaji wa mchakato wa uchaguzi. Kwenye midahalo watu wataweza kujua huyu mgombea ni dikteta kwa kumwona tu, kwa sababu kisaikolojia watu wanaweza kumjaji mtu na kumwona mtu kwamba mtu huyu kupitia kauli zake hizi anaweza kuliangamiza taifa.
Kwa wagombea nane, na tutakuwa wagombea watano pale. Naomba mtupime, tusitafute mchawi ni nani tarehe 25, tuangalie ni nani anatosha, nani anafaa. Sisi Chauma naamini kabisa Hashim Rungwe anatosha, yuko fiti. Muwe makini, siku ya Jumapili ndio siku pekee ambayo inapata fursa ya kusikiliza wagombea mmoja mmoja.